Wabongo wamegoma kabisa kukubali, kuelewa na kuamini hizi taarifa ambazo zinasambaa sana mitandaoni zikimuhusu Rick Ross, huyu shemeji yetu, akihusishwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi na rapa Vena Excel maarufu kama Pretty V, kutokana na ukaribu ambao wamekuwa nao wawili hawa siku hizi za usoni. And of course nimejaribu kupitia hata kwenye Instagram page yake huyo Pretty V, ni mapicha mengi mengi akiwa na huyo Rick Ross, na taarifa zinasema kwamba huyo rapa Rick Ross alimsaini Pretty V, yani wote ni marapa, wasema huyu sasa alimsaini kama vile Diamond amsaini Zuchu, yani afu kuna ukaribu kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz, jambo ambalo watu walihisi kwamba wako kwenye mahusiano kama vile ambavyo watu wamekuwa wakihisi nowadays, na ndivyo ilivyotokea kwake Rick Ross. Sasa shida inapokuja ni kwamba Wabongo mara baada ya hizi taarifa kusambaa wamekuja juu kweli, wanasema kwamba hapana jamani, sisi tumeshatambulishwa shemeji yetu ni yule. Leo hii mnatuambiaje ya mambo? Sitaki kabisa nisikie ama hatutaki kabisa kusikia. Otherwise tutamfanyia fujo sana huyo Pretty V, atuachie shemeji yetu. Sisi Misa tayari tushamwezesha mazima, hata kama posa isipoleta. Jamani, wabongo wamekuja juu kweli kweli na kusema kwamba hawawezi kuamini, yani hawaamini kabisa na hawataki kuelewa, yani sio kuamini tu, hawataki kabisa kuelewa, wamegoma kabisa. Kwa rapa huyo na mwanzilishi wa lebo ya Maybach Music Group ambaye ni Rick Ross anahusishwa bana kutoka kimapenzi na comedian ambaye pia ni rapa mwenzake Vena X maarufu kama hivyo ambavyo nimekuambia ni Pretty V, kufuatia ukaribu ambao wawili hao wamekuwa nao na siku za hivi karibuni. Rick Ross, unafahamu story ambazo zimekuwa zikimuhusu yeye na Hamisa Mobetto, eh? Yes, baada ya kusambaa kwa zile posti nyingi sana za Hamisa kula bata na Rick Ross kule walivyorudi, japokuwa Hamisa alikana, lakini siku hizi mbili tatu tumeona namna ambavyo Hamisa alichangamsha Instagram kutokana na posti za mahaba, ma caption za mahaba ambazo wamekuwa wakiandikiana, ama Hamisa kuandika juu ya Rick Ross katika harakati za kupromote ule wimbo wake mpya, lakini juzi kati kaachia albamu yake. Kwa hiyo akasema tufanye nini, tumsupport baby, akamuita baby, alafu huku somebody Rick Ross akamwambia you are mine. Kwa hiyo mambo yakawa ni mengi na watu wakasema da, mpaka Hamisa Mobetto kweli ameamua kumuita baby mara tu baada ya kukana sana huko, jua kwamba haya mambo yako serious. Na Hamisa pia alikuwa anajaribu kujibu yes watu ambao walikuwa wakimuuliza kwamba oh, hayo yana mwisho sijui nini, asema kwamba hata kama nikiachana naye na atakuja mwingine, yani nitapata mtu mwingine. Kwa the way Hamisa Mobetto alivyokuwa na interact ama reaction yake juu ya maswali na majibu yake kwa mashabiki wanavyomuuliza kuhusiana na Rick Ross, ndio yaliyoleta ushawishi zaidi ama watu waamini kwamba hawa watu wako serious. Leo hii tunaletewa habari hizi jamani, kwamba huyu Pretty V ametuibia shemeji yetu ambaye ni Rick Ross. Aise, watu wamegoma kabisa kukubali, yani wamegoma kabisa kukubali. Na taarifa zinaeleza kwamba Rick Ross alimsaini huyo Pretty V kwenye hiyo lebo yake mapema kabisa mwaka huu kwenye lebo yake ya hiyo Maybach Music, huku akimwahidi mrembo huyo kumsaidia kukua kimuziki jamani. Ila sasa kama imekuwa ni too much, wawili hao sasa wamefikia hatua ya kuwa wapenzi ama ni nini? Ndio kitu ambacho kinaonekana. Ukienda kwenye Instagram page ya mwanadada huyo utakutana na vitu vingi, yani posti nyingi nyingi wakiwa wanakula bata, mapozi ya picha pia yameweza kusababisha mkanganyiko katika vichwa vya watu ama kujiuliza kwamba ni namna gani vipi. Sasa comment ni nyingi sana. Wajuaje wamelichukua hilo jambo na kuliweka mezani na kulijadili kwamba ni namna gani vipi haya mambo yanatokea. Watu wamekubali. Wamegoma kukubali kabisa, wamesema hapana, mmeanza sasa ugombanishi, mmeanza. Huyu hapa anasema wameanza ugombanishi, huyu hapa anasema kama ni mimi Mobetto, limradi naona kibunda tu nisingejali wala nini, jino kwa jino. Kwa maana kwamba kama ni Mobetto basi hata asingekuwa na shida kwamba wewe kuwa tu na hao wengine, wewe mimi kwa kuwa unaniridhisha unanipa pesa basi tu hao wengine kaa nao. Huyu hapa anasema du, kaona Mobetto hawezi show, ama wewe anasema huyu Rick Ross hatujui vizuri, sisi mashemeji tutamchamba, yani tutamchamba tena, mwambie asijichanganye kabisa. Rick Ross, ujumbe wako, mashemeji wa Bongo wamesema hivyo, yani usijichanganye kwa sababu anaweza wakakuharibu, na wabongo akiamua kumvamia mtu.
Hapa sijapitia tu kwenye page ya Rick Ross kuona kwamba watu kama wamemfuata kule na kumwacha kama ni vipi. Huyu hapa anasema Hamisa kudadeki, acheni kushoboka na Wamarekani, Shwenzi type. Mwingine akasema du, kumbe we dada yetu kulikuwa sehemu ya kunanilia mzigo tu ya kupunguza. Jamani, huyu anasema kwa hiyo dada yetu Mobeto ndio katumbuliwa na shemeji Ricky. Mwingine akasema mnaanza ugombanishi. Huyu akasema hebu tupumzisheni hizi sasa ni stress. Mimi niliwahoji mbona Richi hakuwa anapost hizo bata, hamkunielewa, hebu tuacheni. Mwingine akasema hadi mwaka ukiisha tutajionea mengi. Mwingine akasema kwamba kwani Hamisa aliwahi kusema Rick Ross ni mpenzi wake? Ama hata huyu Rick Ross alishawahi kusema kwamba Hamisa Mobeto ni mpenzi wake? Hilo ni swali ambalo huyu hapa anasema old news, Ricky alishasema hana mahusiano na huyu dada from 2 weeks back up to date. Only a single lady has been associated with Ricky and that's Hamisa. Let us not get it twisted. Anasema kwamba wiki mbili zilizopita alikiri kwamba hana mahusiano, lakini hizi picha ambazo zinasambaa ni za siku za hivi karibuni, wala sio za wiki mbili. Kwa sasa ni kitu gani? Mwingine akasema mnajua kuchonganisha mtu na Mobeto, kumchonganisha mtu na Mobeto, mbwa nyie, mbona hamsemi kama Zuchu yuko kimapenzi na Diamond kisa ukaribu wa Hamo au Hamo na msanii wake? Huyu anasema kwamba kama wapo kimapenzi au kibiashara, hiyo haimuhusu dada yetu, maana hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja, tambua hilo. Kila mbuzi anakula kulingana na urefu wa kamba yake. Mwingine akasema mbona ipo wazi kuwa hawakuwa wapenzi, na kabla ya hapo hawakuwa wameonana, ile ndo ilikuwa mara ya kwanza. So kilichotokea ilikuwa ni kuuziana tu hivyo, na akapewa chake na maisha yakaendelea. Na hapa anasema jamani, shemeji ya taifa vipi tena Mobeto? Kuna mganga namjua, bora tumroge tu ndevu kama ufagio wa chooni. Haya sasa wengi hapa anasema wewe ujiulizi. Jamani, anyway comment ni nyingi sana, lakini ukienda sehemu nyingine huku na mwingine alisema hebu mtu ache na hizi habari za Rick Ross kudate na Pretty V, maana mnasahau kwamba Hamisa hajawahi sema na date na Rick Ross, na hata kama wana date ni hatua kubwa kitaifa kumdangia Ricky, unaona. Sasa na hapa tena comment zikawa nyingi, yani kwamba ni kama okay, hata kama wako hivyo yani kwenye mahusiano, japokuwa hata Hamisa Mobeto hajawahi kukiri, lakini ni nini ni hajawahi kusema, alafu hata kama namdate ni hatua kubwa sana kitaifa na kadhalika. Huyu hapa alicomment hapa akasema huyu ni msanii wake, anamkuza kama ilivyokuwa kwa Diamond na Zuchu, mtaona sana picha zao pamoja. Shemeji ni mfanya biashara na huyo ni msanii wake, pia anamfumia kutangaza kile kinywaji, sijuagi kuandika baile. Okay, hapa anasema mwe naona aibu mimi, wanaume hawakomeshwi, unakomeshwa wewe na nanilia chako. Huyu hapa anasema kwamba Richie can never date that girl, that is business. Mjuage kutofautisha basi jamani. Mmeona wapi Ricky kasema hadhani huyo ni bebe? Amina. Huyu hapa anasema kwamba Hamisa hakuwahi kusema ukweli kama anamdate Richie. Sasa kwa nini wewe na homegirl wako mliunganisha hadi majina? Mie sonye sonye, unaona. Kwa kuna wengine hapa wanasema sasa nyinyi Hamisa hakuwahi kukiri kwamba ni wapi mpaka leo hii muumie vichwa kiasi hiko hadi mshindwe kufanya mambo yenu, hadi kisa tu mnasema kwamba Hamisa alishawahi kufanya nini, kuwa na mahusiano na wewe, kwamba shemeji yenu hamtaki atoke mikononi mwenu. Huyu hapa anasema kwamba tatizo wa bongo ushamba, wanajisahaulisha kuwa huyo ni mwanamuziki, wanadhani kila mwanamke atakayepiga naye picha basi ni mpenzi wake, na hata kama alidate naye si haituhusu, kozi Hamisa wetu pia sio bikra yule, wakawa wakijua hilo, tunajua inawauma, ila watulie tu, safari ndio kwanza inaanza. Huyo hapa anasema lakini Mange alishatuambia kuwa Ricky ni mwaki aliyechangamka. Sasa kama Homegirl kapitiwa kweli bure bure, itabidi tulie tu. Huyo hapa anasema kwamba yani you have been thinking that Rich is dating Hamisa. The guy likes her but nothing serious between them. Anyways, it is hard to understand for some people. Let it be. Let me. Unaona, mwingine alikuja paka comment akasema lazima ukwepe hili.
Kwa comment ni nyingi sana mara tu baada ya hizi taarifa kusambaa. Unahisi kuna nini hapa ambacho kinaendelea? Je, ni kweli wawili hawa wanadeti ama ndo vile tu kama Zuchu na Diamond? Diamond ikitokea na mposti sana Zuchu, namna ambavyo taarifa zinasambazwa. Yaani mtu tu asionyeshe ukaribu na msanii wake, kwa sababu uhusiano uliopo kati ya huyu na huyu ni kama tu wa Zuchu na Diamond, kwamba ni huyu rapa amesainiwa mapema kabisa mwaka huu. Rick Ross amemsaini huyu Pretty V kwenye lebo yake. Kwa hiyo hayo yote ni kama tu picha hizo, promotion hivyo na kadhalika. Anyway, drop comment yako niambie kama ni kweli Rick Ross anamdate huyo dada, unamzungumziaje Hamisa? Una kipi cha kumwambia Hamisa? Drop comment yako niambie, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Mary Joseph ni.